Kama hatukutafuta njia mbadala ya kuiona halmashauri inakwenda, na hizi halmashauri zote zinakwenda kuvunjwa, zinabakia kuwa za serikali kuu. Na mimi nasema ukikubali kukaa kwa raha. Unajua kuna nchi moja kule Komoro, kuna kisiwa kimoja cha Komoro, naomba niwatoe kidogo, kimekubali kuacha uhuru na kurudi kule Ufaransa kuwa koloni. Kwa sababu baada ya kukubali kisiwa cha Mayotte, wamekubali kurudi Ufaransa kutawaliwa kuliko kuwa huru. Na walipokubali kutawaliwa na ile nchi ikakubali kuitoa kicho kisiwa, kuna lami, umeme barabarani, taa. Ni sasa tatizo nini? Kwa hiyo na mheshimiwa alipochukua haya mapato kwa miaka mitatu hii, tunaona ile reflection kubwa. Sasa sisi tunataka tunoe kichwa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa Stahiki Meya, tuna wachumi hapa ambao wana madigirii, wako vizuri. Kwa sasa ndio muda mwafaka wa kutumia hizo nafasi kuweza kuona halmashauri hii inaweka kitu gani kwa ajili ya kuweza kujiendesha. Tuna eneo kubwa, lakini hata ukiuza halmashauri tuna akiba huko ya Land Bank. Mimi nikwambie wataalamu wetu wote hawa 90% wote huko wana makampuni ya surveyor. Wote na wenyewe wamekimbia kwenye ardhi, sitaki kuwataja. GPS zinacheza huko, wanapima plots, mzunguko wa miaka wa miezi 6 tu mtu anatengeneza milioni 400. Mzunguko wa miezi 3 tu mtu anatengeneza milioni 300. Plots. Halmashauri ya Kigamboni, wala hawaendi Pemba nani huko mkoa wa Pwani. Si tupo tu. Mimi nimesimama kumuunga mkono JPM. Tena ikiwezekana azidi kutafuta tu vyanzo vingine vyote. Sasa hizo leseni tulikuwa tuna collect wenyewe kwa miaka hiyo 10 20 iliyopita, nini kimefanyika? Leseni za biashara. Hivi vitambulisho vya 20,000 kwanza vimewasaidia hao wenye fedha za milioni 4 kuja chini. Kwa sababu unaweza kuwa watu wangekwenda watu wa leseni pale wangemwambia wanatakiwa ulipe kodi hapa 900,000. Sasa 20,000 tu mtu jamaa anakaa 1 year. Sasa wewe unakwenda kumwambia unarudi kwenye leseni. Lakini hizo hizo 20,000 kwa sababu zinaweza zinalindwa na zina utaratibu mzuri, basi mimi ninahakikisha baba zetu pia na lami zitapata. Kisha taarifa kwa JPM afanye ziara, maana akifika mjomba huwa anasema. Na mimi namuita mwanangu mjomba wane. Wakayagise, nakwambieni anafanya kazi vizuri, na sisi wacha tuugue. Na ikiwezekana kama halmashauri itakuwa ndogo, basi na ipunguze posho ya madiwani na vikao vipungue, ili mapato yetu tuje tupate kidogo, lakini tunataka tukae salama. Tusiwe tukaomba uhuru wa kwenda nchi. Mheshimiwa, mimi nimesimama kwa hilo tu, asante sana.